Basi kwa sasa ningependa tuweze kuanza mazungumzo. Tulikuwa tumekuuliza msikilizaji kwamba uweze kutegea tegea kwa sababu tuna governor kutoka Trans Nzoia County, Mheshimiwa GeorgeNatembeya ambaye ameingia studioni, na ningependa kwanza kabisa kumshukuru sana kwa sababu amefika mapema sana. Baadhi ya magavana, na sitaki kuwataja na si kwa ubaya, ukiwaambia waje studioni wanakuja saa 2. Wewe ulifika saa 12.
Huwa wanasema niko kwa jam, niko kwa jam.
Niko kwa jama.
Ametoka Trans Nzoia na alifika hapa saa 12:30 bana.
Mheshimiwa, karibu sana.
Time. Asante sana, nashukuru sana. Of course keeping time ni discipline pia. Kuliko kuweka watu wakikungoja kusubiri.
Lazima uwe na discipline fulani.
Yes, ndio.
Na hiyo ndio labda huenda imepelekea wewe ni mojawapo ya magavana ambao wametajwa kama magavana ambao wameperform vizuri. Hebu tuambie tu siri ni nini pale Trans Nzoia?
Kwanza tunashukuru sana wakazi wa Trans Nzoia kwa kutuweka pale juu. Maana unajua ilikuwa ni ile inaitwa perception survey. Kumaanisha kwamba ile kazi ambayo tumeanza kufanya imeanza kuonekana. Na sisi kule Trans Nzoia, tangu tuchukua hatamu ya uongozi, tumeamua kwamba tutafanya kazi pamoja na wananchi. Kumekuwa na dhana kwamba ukichaguliwa kuwa gavana, we ni mtu unafanya kazi na ile inaitwa remote control, ukai kule kwenye stesheni. Lakini mimi nimekuja na ile culture ya civil service, ile ya kwenda kwa ofisi mapema. Maana masaa ya kufanya kazi tu iko kwenye sheria. Kule kwetu nataka kuwa kuanzia saa 2, una break saa 7 mpaka saa 8 kwenda lunch, alafu unafanya kazi mpaka saa 11. Mimi mwenyewe huingia kwa ofisi kama nimechelewa sana saa 1:30. Alafu nakaa pale, mimi huwa siendi lunch mpaka jioni, na tunahudumia wananchi mpaka yule wa mwisho yuko pale. Wakati mwingine tunaenda mpaka saa 3 ya usiku. Tunafanya hivyo very very deliberately kwa kuhakikisha kwamba yale masuala ya mwananchi tunayasikiza kabisa direct, sio kutumia brokers ama serikali pia kuwe mbali sana na watu. So nataka kuleta wananchi karibu na serikali, wajue serikali inafanya nini, na pia sasa tujue matatizo ya mwananchi ni yapi.
Na hiyo ndio huenda imechangia. Labda nikuulize, chini ya mwaka moja ama within this one year, ni mambo gani unasema umeweza kufanya ambayo imeleta mabadiliko pale Trans Nzoia?
Kuna mambo mengi ambayo tumeyafanya. Wakati tuliingia serikali, of course kulikuwa na challenges nyingi. Hata wakati nilikuwa na RC najua Trans Nzoia ilikuwa chini pia na Rift Valley, na nilikuwa najua vile vile inakaa. Kwa upande wa serikali ya ugatuzi haikuwa inafanya vizuri sana. Maofisa hawakuwa wanafanya kazi, maana tulikuwa tunaenda kule Trans Nzoia wakati tunafanya ile normal visits, na hata kupata watu kwa ofisi ilikuwa
Ghost, tuseme ghost workers.
kama jamaa huyu.
Kumbe umeona.
Hata kwenda tu kuchapa kule courtesy call unapata jamaa wapatikani. So lile jambo ambalo tumefanya la kwanza ni kuhakikisha kwamba tunaweka serikali. Hakukuwa na structures serikali, maofisa wa serikali wajue kwamba lazima wajibike na wafanyie wananchi kazi. Wakae kule ofisi, tuko na ofisi kwa sababu lazima wakae pale kuhudumia watu. So ile structure ya serikali, ukikuja kwa ofisi kuna predictability kwamba utapata wahudumu wale public officers wako pale. Hii imeanza kuonekana na hiyo lazima nikuwe Kitale sasa ndio watu wafanye kazi. Watu wenyewe wanajukumika. Jambo la pili pia ambalo tumefanya ni kuhakikisha kwamba masuala ambayo yanahusu mwananchi directly pia tunayaangazia. Kwa mfano mambo ya elimu. Kwa sababu kuna hali ya umaskini ambayo iko juu sana. Tumejaribu kuhakikisha kwamba tunalipia watoto wetu ambao hawajiwezi, wazazi wao hawajiwezi, maana mtoto hawezi kuwa anajiweza. Wazazi ambao hawajiwezi na watoto wao ni werevu, wamepita mtihani wa darasa la 8. Na sana sana ambao wako katika shule zile za day schools, na tunawalipia karo. Na tukiwa kwa programu yetu ile ya county, ile county bursary, tunawafunza kuanzia form 1 mpaka form 4. Tayari tumelipa mwaka moja, tunapanga fedha sasa kulipa mwaka wa pili. Namna hiyo tuendelee mpaka vile watakapofika form 4. Na pia unajua katika masuala ya elimu pia masuala ya shule za chekechea ndio kazi muhimu sana ya county. Tumejaribu kuweka fedha kuhakikisha kwamba tunakuwa na madarasa ambayo ni modern. Sio kama vile kitambo ukienda kwenye shule yote ya msingi, lile jengo ambalo naona ni kuukuu kabisa.
Mara nyingi huwa ni lile la darasa ya chekechea, lakini kwa sasa watoto wameanza kuset standards. Tunajenga darasa nzuri inaitwa twin structure. Kuna madarasa mawili, alafu pale katikati kuna kuwa na afisi ya mwalimu ambayo pia tunaweka vitabu na other teaching aids. So ile ndio kazi ambayo tunafanya. Tumefanya pia pilot ya school milk program. Tulikuwa tumeweka fedha shilingi milioni 8, tukaweka mashule kadhaa kutoka katika kila ward, na tukaona watoto wamechangamkia sana, hata ile enrollment ikaongezeka. Tumeona itafanya kazi. Mwaka huu tumeweka pesa milioni 70 kuhakikisha kwamba shule zote sasa watoto watakuwa na kunywa maziwa mara mbili kwa wiki. And then of course hakukuwa na walimu wale ambao walikuwa wameajiriwa katika zile terms ambazo ni za kudumu. Walimu wote walikuwa kwenye kandarasi. Tumechukua hatua, tumetengeneza ile inaitwa scheme of service, na wale walimu karibu 750 sasa ni permanent and pensionable, na tumeweka fedha kidogo ambayo tutaendelea kuajiri walimu, maana pia idadi ya wanafunzi inaendelea kuongezeka.
Okay, nikikusikiza mheshimiwa, naona mambo ya administrative structure ya county umeweza kurekebisha kulingana na vile umeeleza, na pia elimu umeguzia sana. What about mambo ya afya, kwa sababu hii pia ni swala ambalo limegatuliwa pale na wengi wanalalamikia sana swala la afya. Hapo mmeshughulikia vipi?
Afya imekuwa ni changamoto kubwa, kwanza kwa sababu ya mindset ya maofisa wetu. Ndio jambo moja ambao unapata mtu ni daktari na pia ako na hospitali yake ya private hospital, na hiyo ni biashara, na hiyo biashara kuna wiri lazima ahakikishe kwamba ile huduma ambayo inapatikana katika public facility haifanyi kazi. So napata muda mwingi wao kwenye private facilities. In fact Trans Nzoia ilikuwa mbaya sana kwa sababu hata madaktari wenyewe walikuwa wameweka ni kama agents, wale ambao wanaangalia kwenye ward ni nani ako na insurance. Kama uko na insurance unaambiwa unafanya nini hapa, utakufia hapa, enda kwa hospitali fulani. So ikawa huduma katika hospitali zetu ilikuwa imedorora sana, imerudi chini sana. So sisi tumeamua kwa kauli moja kwamba lazima tuanze kufocus kwa mambo ya change of mindset, kuhakikisha kwamba we kama ni mhudumu wa afya ukiamka asubuhi, hata kama uko na hospitali yako, mahali unatakana kwenda kuripoti ni mahali umeajiriwa, na kuna ile masaa ambayo unatakana kufanya kazi. Isiyo kwamba tunaenda kwa kliniki yako, zahanati yako kula, alafu napigiwa simu ndio unakuja kule hospitali. Fuata ile ratiba ambayo imewekwa, hudumia watu wetu. Jambo lingine, kumekuwa na upungufu sana, hata actually ukosefu wa dawa na vifaa vingine katika hospitali. Na ile ni jambo ambalo tumesuluhisha kwa sasa. Tumeongeza bajeti yetu, imefika ile minimum required ya asilimia 30. Na of course kumekuwa na challenge kidogo, mnajua KEMSA ilikuwa na challenge kidogo. Mara nyingi unapea order alafu supply inachelewa, ama ikija sio ile yote ambayo ulikuwa umeorder, ama wanakupatia tu zile dawa ambazo wako nazo, not necessarily zile ambazo unahitaji. Lakini soko yuko huru, county government zimekubaliwa kununua madawa kutoka mahali popote pale. Na kwa sasa Trans Nzoia County tumeanza kupata very very regular supplies.
Supply.
Yeah, of course pia unapata kuna maofisa wachache wachache tu, asilimia ndogo chini ya 1% ambao pia bado wako na ile tabia ya kuuza madawa. Madawa ikija, maana hizo dawa labda zikitoka KEMSA kwa mfano, lile box liko branded, lakini dawa pale ndani haiko branded. So jamaa akichomoa hata akienda kuuza kule kwenye kwa mapharmacies pale nje haiwezi julikana. Unaweza pata dawa zinaingia dawa nyingi, baada ya wiki mbili dawa zimefanya nini?
Zimeisha.
Zimeisha. So tunataka pia hata kuautomate ili tunajua vile dawa zinakuwa dispensed. Umeona wagonjwa ngapi, umetumia dawa kiasi gani, ili tunajua kama karibu inapungua pungua, tuna replenish badala ya kungojea dawa zikwishe kabisa ndio tuanze kutafuta. Of course, na jambo lingine pia physical facilities. Kuangalia tu kwamba yale mazingira ambayo wagonjwa pamoja na maofisa wetu wanafanyia kazi yakuwe ni mazingira mazuri. Tumefungua ile hospitali ambayo ni ya level 5, hata kama haijakamilika imeanza kutoa huduma. Tunajenga hospitali moja mpya inaitwa Mother and Child Hospital, inaitwa Tom Mboya Mother and Child Hospital, ambayo itakuwa tu ina focus majorly kwa masuala ya kina mama na watoto wao. Na pia of course katika sub counties, ukiangalia kule Kachibora, kule Cherangani tunajenga hospitali ili kuwe level 4. Tumekuwa tuna zile zinaitwa health centers. Hata zile ambazo zilikuwa inaitwa sub counties zilikuwa zote zimekuwa downgrade kwa sababu ile huduma duni ambayo zilikuwa zinatoa. Sasa hizi tumezi upgrade na sasa tunaongeza facilities.
Kwa hivyo
Pale Kachibora tunajenga, nataka kuwa na hospitali kubwa pale. Pale kwanza pia tunajenga maternity, tunajenga theater. Kule Matunda pia tunajenga theater huko. Alafu ile hospitali ambayo sasa ni ile inaitwa Kitale County Hospital, maana tunataka kutoa huduma zote zitoke pale. Tunataka pia kubomoa na tujenge hospitali ambayo itahusu masuala ya saratani, maana saratani limekuwa suala kubwa sana. Sasa watu wengi wanakufa kwa sababu ya saratani na wanakufia kule nyumbani kwa mazingira ambayo ni mabaya. Maana ukienda hospitali mnaambiwa daktari anaambia kule nyumbani mkajaribu mambo mengine. So yule mgonjwa anakuja nyumbani anakufa kwenye mazingira ambayo ni mabaya, mabaya sana.
Okay.
So nataka kuweka ile inaitwa kama hospice hapo Kitale, alafu pia tujenge facility ya wale ambao wako na mental illness, watu ambao pia wanakuwa ostracized katika jamii, hawana mahali pa kwenda kutibiwa.
Nimekupata. Bwana Governor, kabla nipatie wanajambo, kwa sababu ningependa kupatia mashabiki especially kutoka Trans Nzoia waweze kuuliza maswali. Kuna wale ambao tayari wanatuma maswali kupitia SMS. Kabla hapo, kuna baadhi ya maswali ambayo nilikuwa nimepata hapo awali. Kuna wana bodaboda ambao wanalalamika kwamba hawajaweza kufaidika na hatamu yako kama governor pale. Sijui unaweza tueleza namna gani, ama labda ni huyo ni mmoja tu ambaye analalamika pale. Alafu pia kuna watu ambao wanasema wanafurusha kutoka kwa msitu. Hiyo pia ni swala ambalo nilikuwa nimeona imetumwa SMS, wengi wanazungumzia kuhusu mambo ya msitu. Actually kuna huyu ambaye anaitwa Sarafina kutoka Chepchoina ambaye anasema watu wa KBR wanaua watu wa Mrokoto. Hata nilikuwa nashangaa hii Mrokoto ni nini, hiyo pia waweza kujibu pale. Alafu kuna pia huyu anauliza swali, nafikiri kwamba hii labda ni swali la kisiasa pande hizo za Trans Nzoia, swala la Wasabaot kujitenga na kaunti ya Trans Nzoia. Sijui anamaanisha nini, kama huenda labda ni mambo ya siasa pande hizo. Alafu kuna mambo ya titled za Nyakinywa zilifika wapi? Huyo pia ni shabiki ambaye anauliza. Alafu sewerage system pale Kitale, hiyo pia ni swali ambayo nimeulizwa pale. Sijui kama uweze kujibu tu kwa ujumla kwa sababu ya muda, kabla tuende kwa habari za saa 1:30.
Bodaboda, hakuna sekta Trans Nzoia ambayo tumesaidia kama bodaboda. Wakati wa kampeni zangu nilikuwa nimewaagiza, nimewapromise kwamba ile ada ambayo wanalipa kila mwezi ya shilingi 300, kwa mwaka shilingi 3,600, tuseme tutaipunguza ikuwe shilingi 500 kwa mwaka. Na hilo ni jambo ambalo tushafanya tayari, wanalipa tu shilingi 500 peke yake. Na wakati tulipunguza bodaboda, tuwapunguzia ile ada, pia mama mboga na wale wengine wahudumu wa masoko pale ambao wanafanya biashara kwa soko pia, wakasema pia lazima waangaliwe. Walikuwa wanalipa shilingi 40 kwa siku, tukapunguza mpaka shilingi 20. Of course kuna masuala ambayo kila labda mhudumu wa bodaboda anataka kuajiriwa kazi katika kaunti. Unajua haiwezekani. Sisi kama Trans Nzoia County, by the way, tukiingia afisi, zile nafasi ambazo county nitakana kuajiri watu zilikuwa zishajaa. Unajua huwezi kuajiri watu ili ulipe mshahara more than 35% ya recurrent expenditure. Sisi tuliingia kama wako over 40%. So ile kazi ambayo sisi tunatakana kufanya ambayo ni politically unviable, sio swala bora sana kufanya kisiasa, tunatakana kupunguza wafanyikazi, sio kuongeza. Maana hata kulipa mishahara inafika mahali inakuwa ni challenge. Lakini kuna wale ambao tu wanasema kusaidika, lazima aone yeye mwenyewe kama kibinafsi amefaidika sio kama sio sekta, but kwa sekta tumeangalia vizuri, na hata ile fedha ambazo walikuwa wanatumia kununua pikipiki, kuna jamaa wanaitwa What Credit, walikuwa wameweka ada kubwa sana, 72% interest rate katika kununua pikipiki per year.
Wala sio sekta.
Tumeongea nao wamepunguza mpaka 20%, 20%, na wiki hii ambayo inakuja tunakuja kulaunch kuwapatia lesson, so hata watakuwa wananunua pikipiki kwa bei nafuu sana. Na tukiendelea hivyo, of course, in the fullness of time utapata tu haya mabadiliko ambayo tunafanya yataanza kuzaa matunda na wale wengi pia wanataanza kuyahisi.
Okay. Ile swala la msitu na Sabaot ungependa kujibu kabla tuende kwa habari?
Forest eviction kwa sasa sina habari kama kuna mahali watu wanatimuliwa kwenye msitu. Ile jambo ambalo najua ni kwamba serikali kuu imekubali wananchi wa Trans Nzoia na wananchi wa Kenya wengine kwenda kufanya ukulima katika misitu ile inaitwa forest shamba system ambayo ilikuwa imekatazwa na ikakuja ikaathiri mambo ya food security sana, lakini wamekubaliwa. Kama kule Second Forest najua kuna mipango ambayo tumeweka new officials kuhakikisha kwamba wale ambao wanatakana kupea shares katika hii forest walima inaendelea, lakini kama kuna wale ambao wanatakana kuwa evicted katika msitu, ile jambo ambalo nitaongea na wale ambao wanahusika na masuala haya, national government, watu wa KFS, nijue nini kinaendelea. Of course swala la Wasabaot kujitenga ni ile mambo ambayo kuna mjadala saa hizi, mambo ya creation of new counties kutakuwa namna gani, Mimi na wale ambao wanataka kujitenga na Trans Nzoia, of course tuko na tofauti zetu. Kuna wale ambao wako na sababu kusema kwamba nataka wakatiwe kaunti yake yao. Mimi masuala yangu ni tofauti kwamba Trans Nzoia yenyewe ni kaunti ndogo, 2500 square kilometers. Actually wakati nilikuwa RC kuna sub locations katika Kajiado ambazo ni kubwa kushinda Trans Nzoia County. So ikikatwa tena itakuwa unviable completely, haitakuwa hata ni county tena. County zinatakana kuwa zinakuja pamoja, zikuwe kubwa lakini zisipunguzwe. Kuna wale ambao hawakubaliani na mimi, na hiyo ni demokrasia, sio jambo ambalo lazima watu wapigane ama wagombane ama walete matusi. Na unajua tunajua jinsi kaunti inatakana kutengenezwa. Ni swala ambalo huwezi tu kuamka siku moja useme kwa na kaunti. Tenda mpaka kwenye referendum. Wakenya wote watakuwa na fursa ya kwenda kwa referendum kusema kule Trans Nzoia kaunti itakatwa ama haitakuwa itakatwa. Lakini kila mtu ako na opinion yake ambayo anatakana apeane, na yangu inajulikana.
Okay. Kwamba the entire Trans Nzoia County wametune in Radio Jambo wakisikiza gavana wao hapa studioni akijibu maswali, na nimefurahi sana kwamba ameweza kujibu maswali kuhusu mambo ambayo ameweza kutekeleza na pia changamoto ambazo anapitia hapa na pale na mikakati ambazo tayari ameweka ili kuweza kusaidia wana Trans Nzoia County. Na ningependa kumsomea Mheshimiwa Gavana baadhi ya maswali pamoja pia na maoni ambayo inatoka Trans Nzoia County kabla tupatie na jambo aweze kuuliza maswali mengine. Kuna huyu ambaye anasema nataka kuuliza mheshimiwa swali lakini hajasema ni swali gani, labda anataka kupiga simu, sawa. Mwingine anasema good morning Gidi na Ghost, you are interviewing the next CIC. Trans Nzoia yote imejaajaa, tumsikize gavana wetu. Mtu muungwana sana, mchapakazi, maendeleo tunapewa kama dawa, tunataka tunapewa, hatutaki tunapewa tu. Huyu ni Mary Liki Kirari kutoka Kitale. We huyo yenyewe amependekeza, amependa kazi yako. Kuna mwingine anasema barabara ya Kiminini Ndalu, mbona hajaweka lami? Huyu ni Harrison pia anauliza swali hapo. Mwingine naye anasema Gidi na Ghost, napongeza gavana Natembeya, anafanya kazi nzuri, asante sana. Na mwingine anasema anaitwa Samson Wanyama. Huyu nafikiri kwamba anazungumzia swala nyingine. Mwingine anasema jambo, Sarafina kutoka Chepchoina, mimi nauliza mheshimiwa, hivi hawa ma-KBR wenye wanaua watu wa Mrokoto ilifikaje nao juu mwaka jana? Okay, huyu anazungumzia kuhusu hiyo hii SMS ilikuwa nishaiona hapo awali, nakumbuka ilikuwa nimeuliza mheshimiwa. Kwa hivyo wacha nishike simu mbili tatu hivi, kisha tumpatie nafasi aweze kuzungumza. Ikiwa ungependa kujibu swali, kuuliza swali, namba ya simu ni 020 44 45 975. Na ningependa maswali yatoke Trans Nzoia County. Hata kama unatoka maeneo mengine ungependa kuuliza, lakini priority iwe ni Trans Nzoia County kwanza, ili tuweze kusikia wakazi kutoka pande hizo, alafu pia wengine pia waweze kuuliza. Kuna Kemboi kutoka Kitale, namuona yuko kwa line. Kemboi, habari ya Kitale?
Niko mzima kabisa Gidi, ujambo?
Si jambo, kwa sababu ya muda uliza swali haraka haraka tupatie wengine nafasi. Unapenda kuuliza swali gani?
Nilikuwa nataka kuuliza gavana, hivi juzi tumekuwa na kazi mashinani pale Kwanza Ward na tuliweza kuchaguliwa, lakini nasikia kazi imeanza na sisi wenye tulichaguliwa hata hatujapigiwa simu, tujatumiwa ujumbe penye wasema tutakutania. Sasa sijui kunaendaje, ajaribu kutuangalia hapo kidogo.
Na ulijulishwa kwamba umechaguliwa?
Yes, si tulikuwa tuna vote yes, tukachagua yes na bado wakachukua details, lakini hawajatupigia simu.
Haya, kama anajua hii habari ataweza kujibu.
Tajibu.
Juma Sami kutoka Kitale, habari gani?
Habari ya jambo.
Ungependa kuuliza swali gani?
Mimi nauliza mambo ya title deed ya hapa Wamuini Mitambo ilifika aje?
Wapi?
Wamuini Mitambo.
Mitambo.
Wamuini Mitambo. Okay, hiyo atakuwa najibu, asante sana. Nani mwingine? Inaonekana wengi wako hapa. Hello Radio Jambo.
Ni Kalistas kutoka hapa Kitale.
Ungependa kuuliza swali gani? Kalistas, nimeshika simu yako.
Hey.
Uliza swali.
Sasa mimi nauliza huyu gavana yangu, hii sisi hapa hii barabara ya kutoka Weonia inaenda mpaka Mukopi. Kama gavana yeye anatuonaje? Matope ni mingi bwana.
Okay, hiyo barabara ataijibu. Je, nani Job Wahungu kutoka Kiminini, habari gani?
Niko mzuri Gidi.
Ungependa kusema nini?
Ningependa kuuliza gavana, Nini njia ya kwenda nini ni ya county ama ni ya MP?
Hiyo ni barabara gani? Haujataja jina la barabara.
Toka Kiminini town.
Oh, kutoka Kiminini. Haya, asante sana.
Kwenda wapi? Kiminini kwenda wapi?
Levi Natembeya kutoka Rongai, habari gani?
Gidi na Ghost morning.
Morning to you.
Salimia yangu. Mheshimiwa, salamu ya asubuhi.
Hey. Tashukuru.
Mheshimiwa, mimi niko na swali moja tu, sababu mimi nimekaa pale Chepchoina. Kuna watu wanalia pale Chepchoina hapo juu ya mambo ya wameweka kwa mashamba pale, alafu wanakuja wananyang'anywa, wamekaa hapo, mtu amepaita nyumbani, lakini wanakuja wanatolewa tu, hakuna mtu anapewa details. Nasikia mtu anakuja anasema hii shamba ni yangu. Sijui hao watu unawashughulikia aje na utawasaidia aje, sababu ni watu yako. Kitu ya pili, mambo ya
Phase gani? Chepchoina phase gani?
Face gani Chepchoina?
Chepchoina pale nyuma ya kale kasoko pale.
Kuna phase 1, phase 2, phase 3.
Kuna mtu alikuwa pale, alikuwa amekaa kwa kaploti hapo karibu miaka 20, lakini mtu alikuja akakichukua na akafurusha mtu akalala nje. Sisi tukashindwa, kwani hata hakuna sherehe inafuata mtu kitambo atimuliwe mahali
Okay.
Natembea ameuliza ni face gani? Face gani?
hiyo kwa Chepchoina pale kwa kale ka town
Sawa.
Haya.
pale nyuma ya ile ka town, mheshimiwa anamachua hapo mzuri.
Nafikiri ni phase 2.
Haya, asante sana, asante sana. Jacqueline, habari gani?
Nzuri sana Gidi.
Ungependa kusema nini?
Nataka kuuliza gavana yangu, kwa saa hii niko Limuru, lakini nataka kuuliza gavana yangu mambo ya squatter ya Kambiwaya na Chapata, hiyo vile wanafurutana hiyo shamba ya serikali na squatter imefikia wapi?
Okay. Haya, asante sana, atakuwa na jibu hilo. Richard Mukobero, habari gani?
Niko salama, salamia mheshimiwa gavana.
Asante.
Amesalimika.
Asante. Mimi kuna swali lenye nataka niulize, haswa ameongelea sekta ya bodaboda, na mimi ni chairman ya Turbo Motorbike Sacco bodaboda. So swali langu ni hili kwa mheshimiwa, unakuta sisi kama watu wa bodaboda, hiyo mambo yenye ameongelea stika, kwa mfano mimi nimekata ile stika ya Uasin Gishu, na unakuta Uasin Gishu maybe inashikana na Trans Nzoia, Bungoma na Kakamega. Unakuta ya kwamba wakati hii stika uko nayo unavuka unaenda kaunti nyingine, unakuta wale maskari wa enforcement wanakushika. Wao kama magavana watatusaidia kwa njia gani ndio iwapo kama umekata ushuru kutoka kaunti hii kwenda kaunti nyingine ipite, ama wao kama magavana wapitishe sheria kwa Senate, iwapo uko na stika yeyote ya kaunti nyingine unaweza pita na uende shughuli kaunti hii, ukitoka usisumbuliwe. Asanteni.
Hiyo ni swali nzuri sana. Hata wafanyi biashara pia wamekuwa wakilalamika. Kuna hii kitu inaitwa cess. Unapata kwamba unasafirisha bidhaa kutoka kaunti fulani, unataka kupeleka kaunti nyingine, ama unatupeleka hata Nairobi, eti lazima ulipie kila kaunti ambayo unapitia. Hili ni swala ambalo nafikiri kwamba inafaa kuzungumziwa kwa mambo ya devolution pale.
Ujumla.
Mheshimiwa, umesikia baadhi ya mashabiki kutoka eneo lako pale, ungependa labda kuyajibu kwa ujumla kwa sababu ya muda, waweza kujibu kwa ujumla maswali yote.
Nimeshukuru sana. Lile la kwanza kwamba wanaongea na next year mimi nashukuru, hayo ni maombi mazuri. Lakini kwa sasa wacha tupambane na ile kazi ambayo wamenipa ya ugavana. Hii barabara kutoka Kiminini kwenda Ndalu tumeitengeneza, tumefanya grading na graveling. Ni barabara nzuri, lakini unajua nauliza mambo ya kuweka lami, mambo ya tarmacking. Tukipata fedha za kutosha tutaweka lami, lakini kwa sasa ni kuhakikisha kwamba barabara zote katika kaunti ya Trans Nzoia, jimbo la Trans Nzoia zinapitika. Unaweza kutoka nyumbani ufike sokoni ama mazao yako yatoke shambani yafike kwenye soko. Jambo la mrokoto. Mrokoto ni ile mahindi ambayo wakati ya kuvuna mahindi, mkishamaliza kuvuna mahindi kuna wale ambao wanarudi kwa shamba kwenda kuangalia ile ilikuwa inabaki. Maana huwezi kuvuna mahindi yote, ile kidogo kidogo ambayo imebaki. Hili jambo mara nyingi linafanyika katika ile mashamba ya ADC, Agricultural Development Corporation Land, ambayo kuna mashamba mengi sana, karibu over 40,000 acres katika Trans Nzoia. Mwaka uliopita wakati wa wananchi walikuwa kwenda kwa ile morokoto, hizo mashamba ziko na askari wale wa KPR.
Kuna watu wawili ambao walipigwa risasi. Wengine walikuwa ni wanafunzi kabisa katika chuo na wakafa.
Mm.
Hilo jambo lilichukuliwa na maafisa wa polisi wa CID wakafanya uchunguzi.
Mm.
Sijui ni wapi imefika, labda nikitoka hapa naenda kufuatilia. Nijua najua mambo ya usalama ni mambo ambayo kwa national government haijakatuliwa.
Mm. Mm.
Lakini na pia tumeongea na watu wa ADC kusema kwamba kweli mrokoto, mtu kuja kurokota mashamba ile ambayo imebaki, mahindi ile ambayo imebaki kwa shamba ni jambo la kufanya mtu apigwe risasi. Na hii ni mambo ambayo imefanyika tangu hata wakati wazungu wakuwe hapa.
Mm.
Ni hivyo tu, kuna watu wengine ambao wanategemea tu hiyo mrokoto tu, hana shamba, hana mahali popote. Asipokwenda
Kwa sababu na tayari ile ambayo ilikuwa takikana ishaenda. Hii ni mabaki tu.
ishaenda ile imebaki labda ni kale kadogo tu, labda mtu aliona hata hii inapeleka wapi sasa, labda mtu anapigwa risasi.
Ah, jamani, hiyo hufai kuulia mtu jamani, eh? Hiyo si vyema.
Lakini mwaka huu hakuna jambo limefanyika.
Mm.
Ile of course ile ambayo imefanyika ambayo pia imetuudhi sisi kama kaunti kidogo ni kwamba kuna vijana wa NYS waletwa kuja kuvuna ile mahindi, na ikawa kwamba wale watu ambao ile sehemu ile hawakupata nafasi, maana pia wanapata kibarua pale, wanavuna hiyo mahindi alafu wanapata fedha kidogo.
Mm. Mm.
So ikawa kama ni ajira ile ambayo local people walikuwa wanapata ikakuwa imeenda sehemu zingine.
Mm.
Na mimi najua maybe going forward, kabla jambo kama hilo lifanyike, inaweza kuwa idea ilikuwa noble, lakini consequence iko very severe. Tukue tunajadiliana kukubaliana hata kama wale NYS watavuna kiasi gani, ala pia wananchi wa Trans Nzoia pia kutoka ile sehemu pia wapate nafasi.
Mm. Kweli.
Kemboi aliuliza swali la kazi mashinani. Tulichukua vijana ambao tutaweka katika ile tu inaitwa kama ile kama cash transfer program kwa vijana, lakini unajua sisi tukaletea fedha. Tukasema maana mambo ya ajira, kuna ukosefu mkubwa sana wa ajira. So kuna vijana ambao tumechukua katika kila ward, watakuwa wanalipwa shilingi 5,000 kwa mwezi na wanafanya tu siku 10 peke yake. Kila siku shilingi 500 kwa siku 10 kwa kama shift mbili.
Mm.
Ile amesema kwamba kuna wale wameanza kazi, sio ukweli, sio ukweli. Maana hiyo program ndio tumefanya recruitment tu juzi. Tutafanya mkutano mkubwa ili pia na waelezwe nini watakana kuwa wanafanya na watakuwa wanalipwa namna gani. Huwezi kulaunch kwanza tu hiyo program kama itakuwa haijakuwa launched. Kwa hivyo tuko na mpango ya kuilaunch kwanza ndio sasa waanze kufanya nini? Waanze kufanya kazi. Na sio kazi peke yake. Tumekubaliana kwamba tutakuwa nafanya kazi kwa siku kama masaa mawili matatu peke yake. Alafu akishamaliza kuna kwa ile session ya life skills. Kufunza tu mambo ya savings, mambo ya investment, watakaa namna gani. Kuna wasichana wetu pia wameingiza wako na mimba za mapema, tutazuia namna gani wanafunzwa. Alafu baada ya hiyo sasa kutakuwa na mambo ya sports. Wale ambao watakwenda kucheza soka wanaenda kwa soka, wale kwenda kwa volleyball wanaenda kwa performing arts. We want to engage our youths fully. Kwa hivyo the target sio ile ajira peke yake. Tunatumia ile ajira kuwafunza mambo mengine pia na kwa mambo ya talent development na kuwakuza. So Sami Kemboi, usikuwe na wasiwasi. Mambo bado ndio tunapanga. Juma Sami ameongea mambo ya title deeds wa Muini kule mitambo. Ni ukweli, ningependa tu kuongea kwa jumla kuhusu mambo ya title deeds. Mambo ya titling, Trans Nzoia karibu 80% ya wakazi wa Trans Nzoia wana title deeds.
Mm.
Hati miliki hawana. Kumekuwa na challenge kidogo. Najua mashamba kule ilinunuliwa na land buying companies, cooperative societies, na zikaanza kukua na wrangles. Wengine wakaleta mambo ya ufisadi, wakapelekana kotini, unapata kupeana title inakuwa ngumu. Lakini wakati nilikuwa RC tulikuwa na hiyo mpango na national government, hata tukaanza kupeana titles. Lakini ikafika mahali pia ikasimama, na ndipo tumepick up tena National Titling Center. Ile jambo ningependa kuambia wakazi wetu wa Trans Nzoia ni kwamba wale ambao wako na kesi kotini, kwa mfano, hizo kesi wazitoe. Maana kama shamba kesi iko kotini, mambo haiwezi kuendelea na kwama namna hiyo. Kuna wengine ambao pia walipoteza mother titles. Ile title ya kwanza, zingine zilikuwa zile wazungu. Na kama hujasurrender hiyo title kubwa ile, hizi zingine haziwezi kutoka. Na kama ilipotea, wanataka tu wajitokeze waende kwa polisi, wachukue police abstract, itaenda kwa Gazette Kenya Gazette for 60 days, wanapewa alternative title deed, alafu mambo ya processing inaendelea. Kwa hivyo kuna zingine ambazo zimekuwa because of those very little basic basic things. Kuna wengine ambao labda wako na loan ya AFC. AFC is a government agency. Na tunaweza kuongea na tukubaliane tu, tuone hata kama account itatoa fedha kidogo, ilipe hiyo madeni kidogo kidogo, alafu watu wapate title deeds. Huwezi kusema kwamba labda shilingi milioni 1 au milioni 2 inafanya wakazi kama 1,000 wanakosa kupata title deeds. Na tumesema those issues zote zikuje out, tuziweke pamoja, alafu tukaanza kuengage na national government, inakuwa ni rahisi. Na hiyo Pia ningependa kuiweka pamoja na yule ambaye alikuwa mambo ya shamba ya Nyakinyua. Nyakinyua pia tunaanza kupeana title deed. Wenyewe wanajua Nyakinyua imekuwa na challenges gani. Mambo ya wameform vikundi vingi pale, wamekuwa wanazozana, wanapelekana kotini. Pia ikafika mahali kwamba kikundi moja ikashinda kingine na koti ikatoa amri kwamba shamba lote lifanye nini? Likauzwe. Hapo ndio tuliingilia kama serikali wakati huo na tuka process title deeds. Tukapeana, lakini kuna watu wachache kama 300 hawakupata title deed. Bado tunasukuma na Nairobi wanasema kwamba kuna backlog kubwa sana ya title deeds. Lakini mimi niko na kwamba wale watu 300 ambao hawakupata title deeds watapata. So ningependa kuhakikishia kwamba wale ambao walibaki kule Nyakinyua wasikuwe na wasiwasi. Kalista aliongea mambo ya barabara ya Weonia Mkopi, sema iko na matope, ni ukweli. Wakati tuliingia serikali, equipment zote za kuunda barabara zilikuwa zimekufa, zilikuwa zimeanguka kabisa, tukazifufua kama 8 out of 12, zile zingine zilikuwa completely unserviceable. Na ile mpango tulianza ni kwamba kila MCA alikuwa anapewa equipment na anakaa nayo siku 10 analima barabara zake. Mvua ikaanza kunyesha sana nyingi. Tulikuwa tumengojea sasa mwezi, normally mwezi wa Disemba hakuwa na mvua nyingi sana. Lakini kama ile itaendelea mpaka Disemba imalizike, and then tumekuwa na mpango kwa wakati mvua inapunguka hivi tena tunaanza hiyo program. Hakikisho langu kwa wakazi wa Trans Nzoia ni kwamba kwa muda wa miaka 3 ambayo inakuja, barabara zote zitakuwa zimefunguliwa, zimekuwa graded. Zile ambazo tunaweza kuwa tumefanya gravel, ndio graveling is a bit expensive pia, lakini nataka tukachukua barabara zote zimefunguliwa. So ni mambo ya weather tu ndio imeweka hii program chini. Na hii kazi unajua tunafanya na MCA pia, maana pia wako na pesa ambayo tumepatia inaitwa Ward Specific Fund, ambaye kila MCA anapewa shilingi milioni 30. Alipewa mwaka jana tuliwapatia milioni 30, mwaka huu tumewapatia milioni 25. Na kati ya kazi ambazo wanatakana kufanya na hizo fedha ni kufungua barabara. So Kalistas pia anatakana mtafute Mheshimiwa Kutitila ambaye ni MCA wa Sekendu, aone vile watasaidiana kufungua hiyo barabara. Kama wanakwama pia executive sasa pia tunaingilia na kujaribu kuangalia sehemu ambazo kama fedha za MCA hazitoshi, pia tunaweka miradi yetu ya executive. Mambo ya Chepchoina, shamba lile ni shamba la liko under SFT, Settlement Fund Trustee. Unapewa shamba, alafu unapewa muda kidogo unalipa fedha, alafu unaendelea kulipa polepole. Ukimaliza unapewa kitu ambayo inaitwa discharge. Maana kama serikali imekusimamia loan fulani kwa kiwango fulani. Lile jambo ambalo lifanyike vizuri ni kwamba kuna watu ambao wamepewa ile shamba, mtu amelipa fedha kidogo, lakini jamaa anakuja anaenda kule kwa lands anaangalia ni watu gani wameshindwa kulipa. Na unajua mashamba ni watu maskini kabisa, wale ambao wako chini hawajiwezi, serikali inasaidia hao. So mtu ako na fedha, ako na cash, anaenda pale kwa ofisi, analipa shamba ya mjane, alafu anapewa discharge. Anasema huyu alishindwa kulipa. Mambo yamefanyika hapo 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 Chepchoina na sehemu nyingine ya Kapkoi. Na tuko na mipango ya kwenda kuingilia na kuhakikisha kwamba zile haki za mwananchi ambaye hajiwezi azikuje kugandamizwa tena na serikali. Serikali ipo. So haya ni mambo ambayo, masuala ambayo tunayajua, tutayashughulikia. Wewe kama uko na fedha ya kununua shamba, kuna mashamba mengi Trans Nzoia. Enda tu kwa open market, willing buyer, willing seller, ununue shamba. Lakini shamba la maskini ambalo linauzwa kwa bei ya chini, serikali imesubsidize kabisa mpaka chini, huwa unapitia kule na unanunua mashamba karibu ya watu watano na cash. Unajua hii ni kunyanyasa tu. So kama serikali ya maneno tunajua na tutaingilia ndani na tusaidie. Of course mambo ya Jacqueline, mambo ya shamba la kambi waya pia kumekuwa na mzozo kidogo. Hilo shamba halijulikani kama ni la wakazi ama ni la serikali. Kumekuwa na mvutano kidogo. Na inafika mahali kama mwaka jana ulipata maafisa wa GSU pia wanaingilia ndani, wanasimamia wakora kuja kulima hilo shamba. Mimi niliongea na wale wasimamizi wa GSU na wakatoka. Kwa sasa tunataka kuangalia kambi waya linamilikiwa na nani. Na ile ni shughuli ambayo tunahusisha pia na maafisa wa national government. Na mimi niko na hakika kwamba ya hivi karibuni tutapata suluhu. Jambo la mwisho ni mambo kuhusu mambo ya boda na ile Mkobero, nafikiri mtu amesema mtu wa Turbo yuko Uasin Gishu. Na anauliza tu wakati uko na stika ya Uasin Gishu na unakuja Trans Nzoia, mbona usumbuliwe tena? Na hii ndio mambo ambayo kama baraza la magavana lazima tushughulikie. Maana mtu anakuja tu labda amebeba tu abiria tu, anakuja tu kuingia pale pale labda anakuja pale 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 Trans Nzoia kidogo na anarudi, si hata anakuja kukaa pale, mbona tena akifika pale alipie tena stika?
Na anarudi.
Na yale mapato ya watu wa boda boda si ati ni pesa mingi, ni mapato machache sana.
Kweli.
Sasa tukimwambia mtu atoe shilingi 50 kwa sababu ameingia Trans Nzoia, siku mzima umemharibia siku mzima. Mambo ya cess, unajua cess hakuna mambo ya double payment ya cess. Kama umetoa mchanga kwa mfano ile ya kujenga umetoa kule West Pokot na unapita Trans Nzoia, Wakati bora uonyeshe kwamba umelipia ile cess upande wa West Pokot. Unapita tu all the way utaenda mpaka Eldoret na hiyo moja tu. So tungependa hata wahudumu wa boda boda pia ikwe namna hiyo.
Iko hivyo.
Mara nyingi wale ambao wanaorokota hii ushuru kwa barabara, anamwambia leta shilingi 100, na unapea hii shilingi 100 apeani receipt. Hiyo pesa imeenda kwa serikali kweli? Hiyo tu ni harassment na watu kula mlungula kwa barabara.
Kwa hivyo ni swala ambalo utapeleka kwa baraza la magavana.
Maana mimi ni member of Council of Governors, some of these challenges lazima tukue very clear na watu wajue kwamba kama uko na sticker ya kaunti nyingine na wewe sio tuenda kupiga kambi kwenye kaunti nyingine kufanya biashara, unaweza ku drop mtu labda upige mwingine na utoke urudi kule kule. Mbona sote tutamwambia lipa lipa.
Nashukuru sana, nashukuru sana gavana, umeweza kujibu haya maswali yote. Na swali la mwisho tukimalizia malizia, kwa sababu naona time pia inasonga na wanapatanisho pia wanangojea ngojea patanisho. Bwana Ghost Play, ungependa kuuliza kuhusu Governors Cup?
Yes. Exactly. Governors Cup inaanza lini na inahusisha timu ngapi na mambo ya spoti kwa ujumla Trans Nzoia iko vipi? Na pia tunatarajia stadium ya Nzoia itengezwe, manake kila county inatengeza stadium. Mambo yako vipi?
Sisi tumesema kwamba kwa muda mrefu talanta especially ile ya soka kutoka Trans Nzoia imekuwa inapotea. Mnajua wakati kuna hizi michezo ya secondary schools, zile timu ambazo huwa wanakuwa national champions mpaka zinaenda kule East Africa zinakuwa East Africa champions, mara nyingi huwa zinatoka Trans Nzoia, St Anthony, Wiyeta Girls, St Joseph's. Wanafanya vizuri sana. So swala ambalo tumekuwa tunajiuliza baada ya form 4, hawa vijana waenda wapi? Wanapotea tu. So kama kaunti tukaamua kwa kauli moja kwamba tuanze ku identify hii talent, na hilo ndio lengo kubwa kabisa la Governors Cup. Tunaanza ku identify talent kuanzia kule mashinani, kule kwa wards mpaka kwa county, na tunataka tukue na county team. Kwa sasa tuna support community clubs ambao wanakuja wasema, oh, kuna wako mahali fulani wako kwa kambi wanataka kusaidiwa ama wanataka kuenda michezo, but those are not our teams. Tunataka tukue na timu yetu. Na mimi niko na hakika hiyo timu itapanda mpaka itacheza kwenye Premier League. Of course mahali pa kuchezea pia ni of course ni jambo la muhimu. Kumekuwa na mipango ya kujenga stadium kule Trans Nzoia kwa miaka mingi. Hii idea haijawahi kutekelezwa, lakini kwa sasa vile tunaongea saa hizi uwanja umeanza kujengwa, inaitwa Kenyatta Stadium kule Trans Nzoia. Tumeweka fedha karibu milioni 500 kuanza kujenga. Najua zitatosha, hiyo ni awamu ya kwanza, maana tunataka kujenga very very modern facility. Ukitembea pale unaona ile kazi ambayo inafanyika pale sio kazi ya mchezo. Na of course stadium moja pia hii haitoshi. Kuna ingine inaitwa kula Mahoro kule Sikhendu. Kuna challenges kidogo na land ownership, lazima kuwe na title deed. Ile shamba inaitwa Chepkorok bado iko na imekorokika kidogo mambo ya title deed. Tukinyorosha pia tutajenga stadium nyingine pale, na pia kuimprove zile facility katika our primary schools and secondary schools, ili watoto pia wakiwa pale kwa shule wasichezee kwa viwanja ambavyo vinakaa ni kama hata they are not very even, ili hii talent tuweze kuiguza. So Governors Cup itaanza officially, tuna launch tarehe 24. Radio Jambo of course ita participate katika hii mambo ya kuhype, tunafanya pamoja na KPL. Kutakuwa na whole week ya kuweka hiyo hype, alafu kufika tarehe 1 this month.
24th this month. Okay.
Itakuwa ni activities ambazo zitakuwa za wiki moja, alafu kuanzia tarehe 1 sasa first game inaanza kuchezwa. Tuna target karibu timu 500 kuanzia kule kwa wards. We are doing registration saa hizi tumefika around 350. Tuko na hakika kama kwa wiki moja nyingine ambayo imebaki hivi, tutajaza timu 500.
500.
Yeah. So tunaanzia kwa ni 500 kwa sababu ni timu 20 kwa ward moja. Tuko na 25 wards.
Finali itakuwa mwaka huu ama mwaka huu Disemba?
Mwaka huu Disemba tarehe 24 tutakuwa na finals ambayo itakuwa ni event ambayo ni kwa
Na ikiwa kuna labda timu ambayo wanatusikiza wangependa kujisajili, wanajisajili wapi? Ama wakuje tu kwa county tuseme hivyo. Oh, kuna afisa mmoja hapa ambaye anaweza kutueleza details.
basi anaweza.
Watu wanajisajili wapi? Kwa sababu kuna timu ambazo wanasikiza sasa.
Tuko na ushirikiano na FKF Trans Nzoia County. Kwa hivyo wanaweza mwona mwenyekiti wa Trans Nzoia County ili waweze kujisajili. Kwa hivyo kwa sasa wao ndo wanafanya usajili kuanzia kwenye ward hadi tuweze kuanza tarehe 1 Disemba.
Okay. Haya basi, asante sana Mheshimiwa Gavana, tunashukuru sana kwa kufika Radio Jambo. Tumeweza kuzungumzia mambo mengi na natumai kwamba wananchi wameweza Sikia majibu yako, na nikiona SMS ni dhihirisho kwamba watu wanakubali ile kazi ambayo unafanya maeneo ya Trans Nzoia. Tunakutakia kila laheri. Hivi karibuni tutakuwa na kutembelea sisi kama Radio Jambo pande hizo, ili pia tuweze kuwa na wananchi karibu pale. Kwa hivyo nashukuru sana.
Nashukuru sana Gidi na Ghost kwa kunipatia nafasi hii kuongea na wakazi wa Trans Nzoia, na mnakaribishwa sana Trans Nzoia kuanzia tarehe 24. Tukue pamoja katika hii dimba ya Governors Cup.
Asante sana.
Shukuru sana.
Asante sana na uwe na siku njema.